Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mtandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz, mwimbaji na mtangazaji wa Wasafi Media bwana, ameweka wazi kusimama na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hii ni kutokana na taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Ziiki, kampuni kutoka Kenya bwana, imetengeneza mazingira ya kutaka kushusha mziki wa Kibango ambao wameimba bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye ni CEO wa Wasafi pamoja na mfanyakazi wake hapa namzungumzia bwana mkubwa Lavalava bwana. Hizi ni rumors ambazo zimetrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya taarifa ambazo zilisambaa kutokana na kampuni ya muziki kutoka huko Kenya kumpa onyo bwana mkubwa Diamondplatnumz pamoja na ndugu yetu Lavalava kusema kwamba endapo kama atapandisha hiyo ngoma inajulikana kwa jina la Kibango, Ziiki basi itaushusha huo mziki kwenye platform zote za kwenye mitandao mbalimbali. Sasa baada ya taarifa hizo kusambaa, tulimuona bwana mkubwa Diamondplatnumz bwana alireact na kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba endapo kama Ziiki wataushusha huo mziki wa Kibango ambao ameimba yeye pamoja na Lavalava, amedai ya kwamba kitu ambacho atakifanya hawataweza kumsahau hao Ziiki, na alisema kusema kwamba hapo sasa ndipo ambapo atawaonesha ni namna gani Tanzania ina wasanii wakubwa, lakini vile vile alizungumza kusema kwamba hapo sasa itaonesha ni namna gani ambavyo Watanzania wamekuwa ni watu ambao wakisupport muziki wao. Sasa kwa hiki ambacho alizungumza bwana mkubwa Diamond, ilionekana kwamba kama vile kulikuwa kuna mgogoro baina yake yeye pamoja na hiyo kampuni ya muziki huko Kenya, na kuonekana kwamba kama vile wamekuwa ni watu ambao wakifuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamond na lengo la kutengeneza mazingira la kutaka kumshusha bwana mkubwa Diamond bila sababu zozote, kutokana na mambo ambayo anayafanya, kuonekana kwamba kama vile hafuati maadili na matakwa ya wenye Ziiki, kutokana na ile situation ambazo zilikuwa zinazungumzwa kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akifanya kazi bila kuwalipa hao Ziiki. Fahamike kwamba siku kadhaa zilizopita bwana Ziiki Music bwana alikuwa anafanya kazi na bwana mkubwa Diamond bwana, ni moja ya kampuni ambayo ilikuwa inatumika katika swala zima la kusambaza ngoma za bwana mkubwa Diamond, lakini vile vile ni kampuni ambayo ilikuwa inatumika katika swala zima la kusambaza baadhi ya kazi za Wasafi kwa ujumla, kwa maana kwamba wasanii wote ambao walikuwa wanatoa kazi hapo kwenye local label bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Wasafi, wamekuwa wakisimamiwa na hiyo kampuni ya Ziiki katika swala zima la kutengeneza mazingira ya kupromote kazi zao. Sasa imeonekana kwamba Ziiki kama vile wamekuwa hawapati pesa ile ambayo walikuwa wanaitarajia kwa bwana mkubwa Diamond, na kusema kwamba kuanzia hivi sasa Diamond endapo kama ataachia ngoma basi hawataweza kutengeneza mazingira ya kupromote ngoma zake Diamond, lakini vile vile hawataweza kupromote ngoma za wasanii kutoka hapo Wasafi. Ndio maana amesema kwamba kwa vile kuna pesa ambazo wanamdai bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira kwamba endapo kama ataachia hii ngoma inajulikana kwa jina la Kibango, basi wao wataishusha hiyo ngoma kutokana na kipato ambacho kwa anapata siku za nyuma wakati anapromote ngoma za Diamond pamoja na wasanii wake hapo Diamond. Imeonekana kwamba kama vile Diamond ameonekana katika situation ya kuwadhulumu au Ziiki bwana. Sasa ifahamike kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye ameingia kwenye rumors sana ya kutengeneza mazingira ya kuwadhulumu baadhi ya watu ambao wanamzunguka, kwa maana kwamba watu ambao wameinvest kwa bwana mkubwa Diamond. Ifahamike kwamba mwanadada Mange Kimambi kabla ya kupoteza akaunti yake Instagram alishawahi kuweka wazi kusema kwamba Diamondplatnumz yupo katika mgogoro na beef na bwana mkubwa Kusaga, na ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaripotiwa na kuweza kwamba bwana mkubwa Diamond amekuwa akimdhulumu ndugu yetu Kusaga ni zaidi ya miaka 5 sasa, amekuwa ni mtu ambaye hampatii stahiki zake kama zilivyo tarajiwa, kwa maana kwamba kama mikataba yao ambavyo wamekuwa wakijiwekea. Kwa hiyo kupitia ukurasa huu wa mwanadada Mange Kimambi wa Instagram, ambapo kabla hujafungwa alikuwa wazi kusema kwamba Diamond anatakiwa aburuzwe mahakamani, na ni kutokana na kumdhulumu bwana mkubwa Kusaga. Kwa hiyo Diamond alitengeneza mazingira hivi sasa ya kujiweka karibu sana na viongozi wa serikali ili kutengeneza mazingira ya kuzima hilo swala la yeye pamoja na Kusaga. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamond bwana amekuwa ni mtu ambaye akitumiwa sana katika swala zima la yeye kutengeneza mazingira ya kuwadhulumu baadhi ya watu ambao wanamzunguka katika zima la wao kuwa wameinvest kwa upande wao na kutengeneza mazingira ya yeye kulingia jina la bwana, I mean, jina lake bwana mkubwa Diamond, kwa sababu anaamini kwamba jina lake ndio linafanya mziki pamoja na mambo yote ambayo anafanya na watu ambao wanamzunguka kwenda, ingawa ya kuwa sio jina lake basi hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye akilingia sana jina lake bwana. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anaenea sana kwa mitandao ya kijamii baada ya tukio hili kutokea, kwa sababu Diamond ameonekana ni mtu ambaye pia akiwa dhulumu muziki wa huko Kenya. Ndio maana akatengeneza mazingira hayo ya kutengeneza mazingira ya kushusha hiyo ngoma inajulikana kwa jina la Kibango ambalo ameimba bwana mkubwa Diamond pamoja na mfanyakazi wake hapa namzungumzia ndugu yetu Lavalava. Sasa baada ya yote bwana kuenea kwa mitandao ya kijamii siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo, na kwenye ukurasa wake wa Instagram amefunguka mazito.
Na kusema kwamba hawa Ziki bwana, huenda ikawa labda kuna watu wanawatuma ili kutengeneza mazingira ya kuslow down muziki bwana mkubwa Diamond. Sasa mimi nasimama na Diamond na kusema kwamba kile ambacho wamekifanya Ziki ni utoto, kwa sababu hata ile barua ambayo ameituma wale Ziki sasa la kumuonya Diamond ili asipandishe hiyo ngoma na kusema kwamba endapo kama atapandisha ataishusha. Nimeiona ile barua imejawa na utoto mtupu, na yote kwa yote kuna watu hapa nchini kwetu Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya wao kutaka ku slow down pia muziki wa bwana mkubwa Diamond, lakini vile vile kutaka ku slow down mambo ambayo anayafanya bwana mkubwa Diamond na kumshutumu bwana mkubwa Alikiba ni moja ya wasanii ambao wanatengeneza mazingira ya kutengeneza mazingira ya kutaka kumshusha bwana mkubwa Diamond ili yeye aweze kukuza Crown Media ambapo ameifungua siku kadhaa zilizopita na kutengeneza mazingira ya kufanya promotion ya radio pamoja na television yake ili watu waifuatilie. Sasa tumefuatilia hilo swala na tumeona kwamba kuna baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakitusakama lazima na kutengeneza mazingira ya Ziki ili waweze kuishusha hiyo ngoma ya Diamond, na ukweli ni kwamba haitaweza kutokea Ziki wakaushusha muziki wa Diamond, na endapo kama wataushusha basi tutapromote hiyo ngoma ya Ziki hata kupitia WhatsApp, hatutaweza kutumia platform yao kwa sababu imeonekana kwamba kama vile wakitumiwa na watu hapa nchini Tanzania ili waweze kutuchafua, ikiwemo ndugu yetu Alikiba katika swala zima la yeye kutaka kutengeneza mazingira ya kufanya promotion ya hii radio yake inajulikana kwa jina la Crown Media. Na ukweli ni kwamba tumeshafahamu mmiliki halali wa hiyo Crown Media, kwa hiyo asitengeneze mazingira ya yeye kujipa umwamba akajua kwamba hataweza hatutaweza kufahamu kile ambacho amekifanya. Ukweli ni kwamba tumefahamu, na kama bifu amelianzisha basi sisi tutaliendeleza, kwa sababu haya ambayo anayafanya kiukweli yatamcost kutokana na situation ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba amefungua media yake inajulikana kwa jina la Clown, na inahitaji sisi kama wadau tuweze kutengeneza mazingira ya kumpromote. Sasa amekuwa akitengeneza mazingira ya sisi kutuchafua, basi na sisi tuna idea kwamba tutaichafua hiyo media yake na haitaweza kufika popote kutokana na hiki ambacho kinaendelea bwana. Kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo amefanya siku ya leo na kutengeneza mazingira ya kumwambia bwana mkubwa Alikiba ni moja ya wasanii ambao wanaungana na Ziki katika swala zima la kutengeneza mazingira ya ku slow down ngoma za bwana mkubwa Diamond zisipandishwe kwenye platform, na kusema kwamba sijui Ziki wametengeneza mazingira ya wao kama wao kumshutumu Diamond ya kwamba amewatapeli pesa ya kuwa tayari wameshalipwa stahiki zao zote ambazo zinahitajika. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo. Sasa baada ya kuzungumza hayo ameibua sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wamemjia juu bwana mkubwa Baba Levo na kumwambia kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimfuatafuata sana bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba mbona Alikiba amekuwa ni mtu ambaye wa kimya, kwa nini usitengeneze mazingira ya kuishi maisha yako? Kwa sababu kwa nini unafuatilia maisha ya mtu ambaye yeye hakufuatilii? Kiukweli Alikiba ni msanii ambaye hana rumors kwa mitandao ya kijamii na wala sio mtu wa trending. Sasa kwa nini umekuwa ukimsakama kila siku bwana? Sisi hatupendi kuona ukiwa unatengeneza mazingira ya kumsakama ndugu yetu Alikiba kwa sababu ya wewe kukuza career yenu ya hiyo ya Wasafi FM, na ni kitu ambacho kimeonekana na kueleza kwamba ndugu yetu Baba Levo amekuwa akimchafua sana bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba sijui siku kadhaa zilizopita kwamba Alikiba ataweza kumsajili sijui kwenye hiyo Crown Media, na kusema Alikiba hana pesa za kumsajili. Mambo yalikuwa mengi, na baadhi ya mashabiki wamemwambia Baba Levo ya kwamba hataweza kuwa mmoja wa watangazaji wa Crown Media bwana, kitu ambacho kina trend na kumekea headline sana sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kutengenezewa mazingira na Ziki na ndugu yetu Baba Levo kumtukana bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba anaungana na Ziki swala zima la kuslow down muziki bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba Baba Levo yuko sahihi kuzungumza maneno hayo au amekuwa ni mtu ambaye akimzungumzia vibaya bwana mkubwa Alikiba ili kumchafua yeye pamoja na Crown Media. Drop your comment hapo chini hapo na video. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo kazi ambazo kuna trend Baba Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Register Andrew, the boss expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more information.